Itakumbukwa mnamo tarehe 27 ya mwezi Novemba mwaka huu 2024, ambayo ilikuwa ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa, katika kituo cha kupigia kura cha Mlima wa Site 1, ambapo mwenyekiti huyo alikuwa ni wakala kituoni hapo, ilisambaa video mjongeo ikionyesha taharuki kati ya wasimamizi wa uchaguzi kituoni hapo pamoja na mwenyekiti huyo ambaye alitaka zoezi la upigaji kura kituoni hapo lisitishwe kwa madai ya kufanyika udanganyifu. Hii leo mwenyekiti huyo amefika katika kituo cha polisi cha Central baada ya tamko la kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma kutaka afike kituoni hapo, na hapa mmoja wa mawakili wa mwenyekiti huyo ameeleza baada ya wito huo.
Aisha Madoga majira ya saa 4 amefika katika kituo cha polisi ofisi ya RCO akiwa ameambatana na mimi kama wakili wake pamoja na Deogratias Mainyila, na tumefika akaitika wito, akaambiwa anashutumiwa kwa kosa la kufanya fujo, na kwa sababu ni haki yake ya kimsingi ya aidha kuandika maelezo ama kutokuandika maelezo polisi, Aisha ametumia haki yake ya kikatiba na kisheria ya kutokuandika maelezo polisi, na akataka atatoa maelezo atakapokuwa amepelekwa mahakamani kama wataona kuna sababu ya kumpeleka mahakamani. Na baada ya hapo amedhaminiwa na atatakiwa kuripoti tena kituo cha polisi tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2000 na mwezi wa 12 mwaka huu saa 3.
Kwa upande wake mwenyekiti huyo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoani hapa naye alikuwa na haya ya kueleza baada ya kuitikia wito huo.
Kwa maana ni takriban wiki mbili sasa nimekuwa nikitafutwa na polisi, na bahati mbaya nilikuwa kwenye majukumu mengine, kwa hiyo sikuweza kufika kwa haraka kwa siku zile za mwanzo. Lakini pia niwashukuru majirani zangu kipekee kabisa, kwa sababu kama nilivyoandika kwenye mtandao wangu wa X, yani Twitter, askari polisi wenye nguo za kiraia walikuja nyumbani kwetu usiku wa saa 2 siku ya tarehe 27, na ilizua taharuki kwa sababu majirani zangu wengine walikuwa wanaona tukio lile kwenye kamera na wengine ilibidi watoke waje washuhudie ni nini kinatokea. Lakini kwa bahati mbaya waliingia hadi kwenye ndani ya uzio wetu, yani waliingia na geti yetu nyumbani kwetu kuwa wananitafuta. Lakini nitoe masikitiko yangu ya dhati kabisa kwa jeshi la polisi, na nimeweza kuwaambia kwamba mimi ni mwenyekiti wa Chadema wa mkoa wa Dodoma, kwa maana hiyo na address, lakini wangeweza pia kunipata kupitia njia mbalimbali za mawasiliano kuliko kuja nyumbani kwetu, na baadaye walikamata hadi jirani yangu kwa sababu walikuwa wanataka akawaoneshe nilipo. Nimetiwa moyo kwa sababu naamini watu wengi wako upande wa haki, ukiachilia watu wachache na vyama vingine ambavyo especially chama tawala ambacho kilikuja kikatoa allegations na maneno ambayo kimsingi sio ya kweli.
Kutoka Dodoma, Fredi Cheti, Dodoma TV.